Hatari ya COVID-19 inahofisha Shirika la Afya Duniani baada ya aina ya Delta na Omicron kuathiri nchi zote ulimwenguni. WHO sasa inayaomba mataifa kushirikiana ili kuangamiza hatari ya korona ambayo imeathiri sekta nyingi za afya ulimwenguni. WHO imetaja aina ya Delta na ile ya Omicron kama hatari pacha ambayo imesababisha ongezeko la idadi ya watu hospitalini.
This virus will continue to evolve and threaten our health system if we don't improve the collective response. Right now, Delta and Omicron are twin threats that are driving up cases to record numbers, which again is leading to spikes in hospitalizations and deaths.
Usemi wa WHO umejiri wakati muungano wa madaktari KMPDU umetaja utoaji wa lazima wa chanjo ya COVID-19 nchini Kenya kama ambao umeafikiwa kwa haraka. KMPDU inataka chanjo itolewe kwa wingi na kutaka maeneo ya chanjo yaongezwe, haswa maeneo yanayotembelewa na umma.
Saying as a union and as stakeholders that one thing is that the implementation of the mandatory certificates for service provision is premature. It is premature in the sense that for a long time there were no vaccines, and the vaccines were availed recently. So there should be vaccines provided to all the Kenyans at every site of service provision.
Muungano huo umesema chanjo zimefika kwa wingi nchini hivi karibuni na ni sharti serikali ijikakamue kutoa chanjo hizo kwa wingi ili kuyanusuru maisha ya Wakenya.
Instead of denying Kenyans the services, the government need to escalate and ensure that at every point of service delivery, be it next to the bars, be it the places for next to supermarkets, or in every other region that there are vaccination sites, instead of the denying of those services. We have seen deployment in Nairobi has been good because there's a lot of education that has been taking place. This need to get down to different rural counties, to northeastern, to Nyanza, to western, and to every place.
WHO imehofishwa na idadi kubwa ya matabibu wanaopata maradhi ya korona na kusema watu ambao hawajapokea chanjo wamo kwenye hatari kubwa ya kuangamizwa na COVID-19.
Pressure on health systems is not only because of new COVID-19 patients requiring hospitalization, but also a large number of health workers are getting sick themselves. The unvaccinated are many times more at risk of dying from either variant.
Nchi ya Kenya ingali mbioni kuchanja watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu.